Almaarufu kama Mboto, yupo katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa baada ya kupata matokeo ya goli 1-0. Clement Mzize. Mmepata goli 1-0. Clement Mzize. Inaonekana kikosi chote kilichoanza ikiwa ni kikosi cha pili. Umeridhishwa na matokeo na mwenendo wa kikosi cha pili hii leo?
Mimi ninachohitaji, unajua sisi tunahitaji ushindi tu. Doesn't matter tumeshinda magoli mangapi. Sisi tukipata ushindi tunafurahi zaidi. Sisi tunachokipenda ni ushindi tu, hatuna jambo jingine. Kwa hiyo tumefurahia kuhusiana na swala la ushindi. Tumeshinda goli letu moja na ndio hilo hilo moja, lakini wamezaliwa watoto wengi kama nguruwe hivi.
Inaonekana kwa mpinzani yeye hana mwenendo mzuri, lakini mashabiki wake wanaonekana wanakuja kwa wingi kuisupport timu yake. Hii leo atmosphere na hali ya mchezo kwa mashabiki haikuwa ya kuridhisha sana. Unadhani tatizo ni nini kwa mashabiki wa Yanga hii leo hajatokea wa kutosha uwanjani?
Watu wengi walikuwa wanafahamu hii mechi inachezwa saa 1. Na mabadiliko haya yaliyokwenda mpaka kutoka saa 1 kuja saa 10 kama yangefanyika kwa Kolos. Nafikiri Kolos mwaona jana hawakujaa. Na matokeo yale pia yaje ya matokeo ya Vipers ya wasumbue, waje wakutane na matokeo ya Ihefu ya wasumbue, basi ujue hapa anaweza akawa anakuja yule nani peke yake. Kwa sababu mpaka sasa tumeshaanza kuona viongozi wa nani, mashabiki wa Kolos wanajaribu kuomba kwamba Engineer Hersi awe na anaweka matawi ya uongozi, anaweza akaongoza Simba, anaweza akaongoza na huku.
Gap linazidi kuongezeka pale juu kileleni. Nafasi katika mbio za ubingwa nadhani ndio tayari tushamaliza ama?
Unajua pointi 8 unaweza ukaziona kama ndogo, lakini pointi 8 zigeuze kuwa chapati. Ukizigeuza kuwa chapati, yani zifanye sasa chapati ya kwanza, chapati ya pili, chapati ya tatu, zifike 8. Unywe na chai. Ukishakunywa chapati 8 na chai, huwezi kuzimaliza. Kama utaweza kuzimaliza basi chapati 8 ni ndogo. Lakini kama utaweza, kwa sababu sisi tunabadilisha magoli kuja kwenye mtindo wa vyakula kama vile ni build change. Sisi wa Young Africans ni Yanga build change. Kwa hiyo sisi tuna change kutoka kwenye magoli kuleta kwenye vyakula. Kwa hiyo tunatoa magoli nani point 8 kuzileta kwenye chapati 8. Kama mtu anasema point 8 ni ndogo, basi azigeuze kuwa chapati.
Mnakwenda katika mashindano ya kimataifa, mechi inayofuata mpo ugenini. Unadhani kuna nafasi kubwa ya Yanga kupata matokeo ugenini?
Sisi tunakuwaga wazuri zaidi tukiwa ugenini.
Real Bamako
Wazuri sana. Tunakuwaga wazuri sana tukiwa ugenini. Na uzuri watu wa Bamako tunao wawili, tuna Diala, tuna Doumbia. Hao watu wawili wanaifahamu Bamako vizuri sana. Kwa hiyo wao wanaweza wakatueleza kitu kwamba bwana hapa ukitaka kupita hapa, uchawi wao uko hapa, ubaya wao uko hapa, madokta wao wako hivi. Kwa hiyo sisi tunaweza tukajipanga na tukaona tunafanyaje vyema kabisa, hatuna shaka kwenye hilo.
anayekufuata nafasi ya pili pale, neno kwake.
Nani wapi?
Katika msimamo wa ligi Simba nafasi ya pili anakufuata, neno kwake.
Msimamo wa ligi wa huku kwenye kimataifa NBC.
NBC Premier.
Neno langu nalomwambia ajikaze, maanake Singida anakuja. Ajikaze, yani yule Kolo ajipange, ajikaze, Singida wanakuja. Maanake Singida Big Star wako vizuri zaidi na wamejipanga kama nyimbo ya Kapteni John Komba, tumejipanga mwaka huu wataisoma.
Naisoma
Singida Big Star wameshajipanga vizuri na wanajua nini wanachokifanya. Kolos wakiteleza, mabwana wanawapumulia. Tunataka tujue tu huko wanakokalia panaendeleaje. Je, wanataka tuwapitie au?
maneno yake.
Asante sana. Mimi naweza nikasema tu kwamba ni hivyo. Hakuna jambo jingine. Kolos, ili Kolos ishinde na ifanikiwe ni kufukuza wanachama wote waliokuwepo, mashabiki wote waliokuwepo, alafu wabaki tu na wale ambao wapya. Basi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Huyu ni